Oh, ni kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Ni usiku wa manane nikiwa nipo kwenye maombi. Nimesikia msukumo wa ndani na nimeamua kuja na barua hii ya wazi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, baba yangu Mbarikiwa. Kwanza niseme tu kwamba Mungu uliye naye ni Mungu mkuu anayeweza yote, anayetenda yaliyo makuu sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ameweza kuyatenda kwenye maisha yako ya utumishi na zile changamoto zote ambazo umeweza kuzipitia. Lakini pia namshukuru Mungu kwa watu ambao Mungu ameweza kuwatumia kwa ajili ya kuweza kusimama na wewe katika kipindi hiki ambacho umekuwa nacho kigumu kwako wewe, lakini pia familia, lakini pia hata kwa kanisa na watu wengine wote ambao walio na mapenzi mema kwa ajili ya utumishi wako, ndugu jamaa. So tunamwona Mungu amefanya mambo makubwa sana ya kuhakikisha anakutoa katika kifungo ambacho ulikuwa umehukumiwa miaka 3 na siku 14. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu ameingilia kati na safari hiyo ikawa imeishia njiani ya kuendelea kutumika katika nafasi hiyo ama hukumu hiyo ambayo ilikuwa imekwisha kutolewa. Sasa nizungumze kitu cha kwanza. Mpango wa Mungu wakati mwingine huwa anatufunga pengine tusijue. Nataka niangalie kwa namna zaidi ya moja. Kwa nini uliweza kufungwa, lakini kwa nini pia umeweza kutoka. Yusufu alihukumiwa, tena nafikiri ile kesi ilikuwa ni jinai, sababu kutaka kumbaka mke wa mheshimiwa, mke wa Potifa, alikuwa jambo dogo, akajikuta amehukumiwa, ameingia gerezani. Lakini kumbe gereza lilikuwa mlango wa yeye Yusufu ili aweze kukutana na Farao na hatimaye aketi kwenye nafasi ya kuwa waziri kwenye ile nchi. Sasa wakati mwingine tunaweza tukamkufuru Mungu kwamba kwa nini labda pengine nimesimama katika utumishi alafu Mungu karuhusu jambo kama hili. Kwa nini Mungu kukupeleka kule ama kuruhusu ndani yake kulikuwa kuna mpango wa wewe uende upajue vile palivyo, lakini wakati mwingine pia uweze kupata neema ya kuwahubiri watu wengine, kujua changamoto zilizoko huko, na unapotoka ujue namna ya kuweza kuwasaidia. Mimi naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo umeweza kujifunza ukiwa huko. Umeona namna ambavyo watu wanakutana na changamoto nyingi. Nimesikiliza katika baadhi ya maneno yako kati unazungumza na kanisa, ukasema kwamba wakati mwingine mtu anapofungwa ni kama jehanamu, yani kwamba mtu unakuwa ni kama jehanamu tu. Sasa kwa picha hiyo, manake Mungu alikupeleka kwa kusudi maalum, then amekutoa kwa kusudi maalum. Lakini wakati mwingine Mungu anapotaka kutuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, utapitia vitu ambavyo ukivishinda vitakuinua. Unajua kuna wakati unaweza ukahubiri vitu fulani, lakini Mungu akakupitisha kwenye yale yale unayoyahubiri, uyapite na uyaishi, ili aone kile unachokisema umemaanisha. Lakini ukweli hujamkana Kristo, umesimama kwenye nyakati zote zilizo ngumu, zilizo za furaha, hukumwacha Yesu mpaka unatoka uko na Yesu. Haijalishi mazingira uliyoyapitia yote, hukumwacha Yesu. Sasa kwenye momenti kama hizi, wakati mwingine Mungu anataka kutuchagulia watu wa kwenda nao mbele. Unajua, unaweza ukawa na watu lakini watu hawa wakawa sio sahihi. Wanatokaje kwako? Unawatambuaje? Kuna momenti ambazo zinaweza zikaruhusiwa zipite kwenye maisha ya mtu, na zitakapopita kwenye maisha ya huyo mtu, kuna watu ambaye watapita naye na kuna watu ambao hawatopita naye na kuna watu ambao hawatobia naye na kuna watu ambao watasema akome. Sasa kwenye wakati kama huu, ninaamini kabisa walio sahihi ambao unatakiwa kuvuka nao kwenda kwenye nchi ya ahadi, kwenda mahali ambapo Mungu anataka akufikishe na utumishi wako, Mungu amekwisha kuwapembua na wamefahamika. Haleluya. Kama ni watu ambao walikuwa na roho kama ya Petro, anasema Bwana, nitakufa pamoja nawe, lakini Yesu akasema tanikana kabla jogoo hajawika mara tatu. So kuna watu ambao wanaweza kusema wako pamoja na mtu wakati wa furaha, na anaweza akasema kwamba wakati wa shida nitakuwa pamoja na wewe, lakini shida inapokuja atakukana, hatakuwa pamoja na wewe. Kwa ninaamini kwa mazingira kama hayo, kuna vitu vingi ambavyo vimepita kwako na umeweza kujifunza pia, na ninaamini kabisa Mungu, utumishi ambao ulikuwa nao kabla ya kupitia changamoto hiyo, si utumishi ambao utakwenda kusimama nao, utakwenda kuwa mkubwa uliotukuka zaidi na zaidi. Lakini jambo jingine ambalo nataka niweze kuliongelea, mara nyingi wanadamu tumekuwa na hulka ya kusema mazuri ya mtu wakati hayupo, akiwa hai, pengine hatutambui ama hatusemi, ama pengine tunamsema katika ubaya, ila anapoondoka ndio tunakumbuka kusema mazuri ya huyo mtu. Kupitia maisha uliyoyapitia kwa muda tambo, kuwa gerezani. Ulipokuwa gerezani, kuna maisha mengine ambayo yalikuwa yanaendelea juu ya wale watu uliowaacha, na hasa aliyeshika nafasi yako alikuwa ni mke wako ambaye kama nitakuwa sijakosea, ni Salome. Ni mama, lakini ni shujaa kweli kweli, ni shujaa kweli kweli. Kupitia mama ametoa somo kwa wanawake, ametoa somo kwa wanaume, ameweza kusimama kwenye momenti ngumu bila kuyumba, bila kufanyaje, na amepambana kuhakikisha mtumishi wa Mungu Mbarikiwa unatoka unakuwa huru. Amefanya jambo kubwa sana la kuweza kusimama, kuwaleta watu pamoja, kuwaunganisha watu pamoja, kusema na huyu, kusema na yule, kuhakikisha tu Kwamba Mungu anafanya kitu. Tunamuona Mungu kupitia watu, akifanya kitu kupitia watu. Hatumuoni Mungu dhahiri, ila tunamuona mtu anayetumiwa na Mungu. So tumemuona Mungu kupitia mke wako ambaye ni mtumishi wa Mungu Salome. So anastahili pongezi, anastahili lifanyike jambo litakalokuwa kumbukumbu kwa kizazi na kizazi. Watu wa duniani wana namna ya kuwatunuku watu wao kwenye falme zao, lakini na sisi lazima tutambue namna ya kuweza kuwatunuku watu ambao wanafanya vitu vikubwa katika ufalme wa Mungu. Mojawapo basi hata kuandika kitabu kinachoelezea ushujaa wa huyu mama, namna alivyoweza simama mpaka ukaweza kutoka. Ninajua ana vitu vingi vya kuweza kusema ambavyo vikasaidia jamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata kama ni kitabu kiweze kuandikwa ambacho kitaelezea namna siku ya kwanza ulivyoweza kuhukumiwa mpaka siku ambapo unatoka. Ninajua yako mambo ambayo yakiandikwa yataweza kusaidia jamii yetu ya Kitanzania, jamii yetu ya watu waenda mbinguni. Isiishie tu kumshukuru kwa namna, lifanyike jambo ambalo litabaki kuwa alama. Watu duniani wanasema mtu huyu anastahili basi hata sanamu yake ichongwe na iwekwe sehemu kama kumbukumbu ambayo kufanya jambo la maana sana. Kuna watu wanapewa udaktari wa heshima, anastahili kupewa udaktari wa heshima kwa yale ambayo ameyafanya. So huyu ni mama wa nguvu, huyu ni mama shujaa wa imani, shujaa wa imani. Nazungumza ni shujaa wa imani. Lakini jambo jingine ambalo ninashauri, vita bado inaendelea, na momenti kama hizi adui wakati mwingine anaweza akazitumia. Usisahau kuendelea kumwomba Mungu, la kumsihi Mungu katika huduma yako na yale yote ambayo unaendelea kuyafanya, kwamba Mungu asimame na aendelee kuonekana. Ninaamini mambo makubwa yanakuja, na ninaamini kwamba kwenye yote na yote, maandiko yanasema tushukuru kwa kila jambo, na wala tusiwe na kisasi na mtu, ila tumwachie Bwana apigane vita vyetu. Shalom, shalom.